Kama mwanadamu ni vizuri kupumzika. Mungu aliumba dunia siku 6, siku ya saba akapumzika. Mbona wewe mwanadamu, kuna watu unapata anafanya kazi usiku mchana, hana wakati wa kupumzika. Ukisikia amepumzika, labda kuna mtu amekufa ushago ama yeye ni mgonjwa. You are doing bad. Ni vyema kupumzika. Hii mwili haina spare part. Mwili wako hauna spare part. Kwa hivyo wakati ambapo umefanya kazi, hakikisha ya kwamba unapata muda wa kupumzika. Kupumzika ni mzuri sana. Kupumzika utapata ya kwamba viungo vya mwili vinatulia. Lakini ukijifanya wewe ni punda, hata punda inafaa pumzike. Gari inapumzikanga, inapelekwa service. Sasa wewe mwanadamu, na hata unapata mtu mwenye au watu wenye wanajifanya anafanya kazi usiku na mchana, kila saa analia hana pesa. So pesa inaenda wapi? So ni vyema tupate muda wa kupumzika ili ya kwamba tufanye kazi tukisha pumzika. Na ndiposa Mungu akaweka usiku na mchana ili ya kwamba unafanya kazi mchana, usiku unapumzika. Na kwa wale ambao mnafanya kazi shift ya usiku, ya kwamba ukishafanya kazi yako usiku vizuri, najua mchana utakuwa na usingizi, enda lala, pumzika. Yaani hii mchezo yenye watu wako nao muache. Mtu anataka afanye kazi, kazi, hadi mwingine anaanguka hapo kwa kazi juu ya usingizi. Hiyo ni mbaya. Kuwa na muda wa kupumzika.